Naitwa Ruth Kaale, ni mkurugenzi mtendaji wa Radtech Company Limited ambayo ni umiliki wa kliniki za Radtech. Tuna matawi mawili, kuna Radtech Polyclinic ya Temeke na tuna Radtech Specialized Polyclinic ya hapa Ilala Bungoni. Tumejitolea kufanya hili tukio la leo ili kutoa huduma kwa wananchi kwa ajili ya uchunguzi wa bure kabisa, na hii ni ku give back to the society. Na mpaka sasa hivi tumeshapata wagonjwa watu wakuja kucheki ya takriban 60, na matarajio yetu mpaka jioni kabisa tutafikisha watu zaidi ya 100. Na wananchi wamejitokeza, na tunazidi kusisitiza kwamba na wengine walioko manyumbani mwao waje wafanye uchunguzi. Uchunguzi tunaotoa leo ni bure kabisa, na watapata nafasi ya kuona na daktari na kujielezea kama ana tatizo lolote pia atasaidiwa. Na sisi kwa sababu ni wanataaluma, sisi wenyewe ni wanataaluma ya hii radiography. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuungana na chama cha wa radiografia Tanzania ili kuweza kutoa hii huduma kwa jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ili waje kwa ajili ya uchunguzi, na uchunguzi ni bure kabisa. Tutakuwepo wazi mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana. Jina langu naitwa Ruth N. Kaale, ni mkurugenzi mtendaji wa Radtech Company Limited.
Okay. Pamoja na kuelezea mapana ya radiograph kama nilivyozungumza, pia kama sehemu ya chama hatuna budi kuwashukuru wadau wote ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kutambua uzito wa radiograph na uzito wa vipimo hivi na kuendelea kutoa support. Mathalan katika kituo hichi ambacho tumefanyia kwa hapa Dar es Salaam katika hospitali za Radtech, moja wamekuwa supportive kwanza ya ukubali wao wa kuweza kutoa huduma kama fadhila kwa jamii, kama fadhila ya taaluma zao walizosomea, na pia kama fadhila kusapoti mageuzi ambayo yanaendelea kufanywa na serikali katika kuwahudumia wananchi. Na kwenye upande wa chama wameweza pia kutusaidia, mfano wametusupport sehemu ya jeli ambayo tutaenda kuwagawia. Jeli ni vifaa ni support wakati na mgonjwa wa ultrasound anapokuwa anapimwa, kuna kimiminika anawekewa ili kusaidia wakati wa upimaji. Kuna kitu tunakiita transducer, kile kinawekwa kwa mgonjwa, kile kinapeleka mawasiliano kwenye monitor, kwenye sehemu ile ya ultrasound ili picha iweze kuonekana. Sasa kile wakati kinawekwa kwa mgonjwa huwaga kinahitaji kimiminika kuweza kusaidia wakati wa kuscan. Hivyo vinaitwa gel. Kwa hiyo amesupport zaidi ya 150, twende tukagawie wanachama wote waweze kwenda kutumia. Kwa hiyo haya unaona ni mageuzi na upendo mkubwa dhidi ya chama. Lakini pia supportives zao pia za kifedha, wameweza kutusupport sehemu ya fedha, sehemu ya amount almost shilingi 500,000, na mwaka jana pia hivyo hivyo wametusupport. Kwa hiyo tunasema kwetu sisi ni sehemu kubwa sana ya hawa Radtech kuwa sehemu ya wadau, na tunatoa zaidi hamasa watu kuzidi kuwekeza kwenye hii radiographs kulingana na mapinduzi yake kwa pamoja.